Ilikuwa ni miaka, baadaye ikaja kuwa miezi, baadaye zikaja kuwa wiki na hatimaye zikawa siku, na hivi sasa tunahesabu masaa ambapo raia wa Marekani watapiga kura za kumchagua kiongozi wao wa 47 wa taifa hilo mara baada ya kukaa kwa kipindi kirefu akiwa na Rais Joe Biden ambaye yeye amelihudumia taifa hilo kwa kipindi cha miaka 4, akipokea kijiti kutoka kwa aliyekuwa rais wa taifa hilo Bwana Donald Trump Jr., ambaye yeye alipokea kijiti pia kutoka kwa mtu mweusi Bwana Barack Obama. Sasa uchaguzi wa Marekani unaanza kesho rasmi, ambapo takribani maeneo yasiyopungua 50 yanatarajiwa kufanya shughuli hizo za uchaguzi. Raia hawa wa Marekani wanashiriki katika hili zoezi rasmi la kupiga kura kumchagua rais wa 47 wa taifa lao. Sasa tumejaribu kuangalia kwa namna moja ama nyingine namna ambavyo uchaguzi wa Marekani unavyokwenda kufanyika, lakini utaratibu mzima wa kumpata kiongozi huyo wa Marekani ukoje, na pengine watu mfahamu kura zitaanza kupigwa saa ngapi katika maeneo gani. Kwanza ifahamike, uchaguzi wa Marekani ni mmoja kati ya uchaguzi ambao unafanyika kila baada ya miaka 4. Jumanne ya kwanza ya mwezi Novemba, wapiga kura kutoka majimbo 50 pamoja na Washington DC wanapiga kura zao kumchagua rais, lakini hiyo haitakuwa kura ya moja kwa moja. Kura ya umma kwa maana ya popular vote pamoja na kura ya uchaguzi kwa maana ya ile electoral vote. Unapopiga kura kule nchini Marekani, lazima ufahamu kwamba unampigia kura kundi la wawakilishi ambao wanafahamika kama wapiga kura, lakini pia kuna watu ambao wanaitwa electors ambao hawa huwa wanampigia kura rais. Kila jimbo lina idadi fulani ya wapiga kura kulingana na idadi ya watu wake. Sasa kimsingi Marekani uchaguzi wao umekuwa tofauti sana na uchaguzi katika maeneo mengine. Kwa sababu zipi? Kuna chaguzi kubwa mbili za msingi ambazo zinafanyika. Kuna uchaguzi ambao unahusisha raia wote wa Marekani, lakini kuna uchaguzi ambao unahusisha kundi dogo tu la watu ambao wana maamuzi makubwa kuliko hata raia waliokuwa wengi. Marekani na wapiga kura 538 kwa ujumla. Majimbo kama California, Texas, Florida yana wapiga kura wengi zaidi kutokana na idadi yao kubwa ya watu, wakati majimbo madogo kama Wyoming yana wapiga kura wachache zaidi. Sasa ugawaji wa kura za Electoral College votes kwa kila jimbo unategemea idadi ya wawakilishi pamoja na maseneta ambao jimbo hilo linao katika ile Congress. Namba ambayo mara nyingi imekuwa ikijitokeza, imekuwa ikionekana ile idadi ya wapiga kura ambao ni raia wa kawaida. Unaweza ukashinda katika idadi hiyo ya raia wengi, lakini mwisho wa siku ukajikuta umefeli katika zile kura za watu wachache. Sasa pengine kwa kidogo nataka niwarudishe kidogo kwenye kumbukumbu zinaeleza nini kuhusiana na hizo chaguzi ambazo zimewahi kufanyika huko nchini Marekani na namna ambavyo ziliwapitisha wagombea pamoja na ushindi wao ulikuwaje. Tukianza mwaka 1876, mgombea aliyekuwa anafahamika kama Rutherford B. Hayes, ambaye huyu yeye alipata kura za watu waliokuwa wengi zaidi ya 4,033,497, lakini Samuel Tilden yeye alipata kura za watu wengi 4,288,191. Kimsingi kama ilingelikuwa ni huku kwetu, basi bwana Samuel Tilden yeye angeweza kupata nafasi ya kuwa rais wa pale, lakini ilishindikana kwa sababu ya ile electoral vote, ambapo Rutherford B. Hayes yeye alipata electoral vote 185 wakati Samuel Tilden alipata electoral vote 184. Kwa hiyo hapa unaona electoral vote ndizo ambazo zilifanya maamuzi. Mwaka 1888 Benjamin Harrison yeye alipata kura za majority 5,449,825, wakati Grover Cleveland yeye alipata kura 5,539,118. Kimsingi hapa Huyu bwana Grover Cleveland kibongobongo alikuwa anatakiwa kuwa rais, lakini electoral vote ndizo ambazo zilichagua, kwa maana electoral vote zilimpendelea Benjamin Harrison ambaye alipata electoral vote 233, na huyu bwana Grover Cleveland alipata electoral vote 168. Kwa hiyo hapo electoral vote ndizo ambazo ziliamua. The same kwa George Bush pamoja na Al Gore, ambapo hapa George Washington Bush yeye alipata nafasi ya kuwa rais kwa idadi ya electoral vote. Lakini tukiangalia Hillary Clinton pamoja na Donald Trump, Hillary Clinton kwenye kura za majority alipata kura milioni 65,853,514, wakati bwana Donald Trump 2016 hiyo alipata kura milioni 6298,984,828. Sasa bwana Donald Trump yeye alipata nafasi ya urais kwa hizi kura za electoral vote, kwa sababu alipata kura za electoral vote 304, wakati Hillary Clinton alipata kura za electoral vote 227. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo inakuwa ni ngumu kidogo kwenye uchaguzi wa Marekani. Ili kuwa rais wa Marekani, mgombea anahitajika kupata kura 270 kati ya kura 538 za uchaguzi. Na hii ndiyo sababu baadhi ya majimbo yanaitwa majimbo ambayo yanabadilika, au kwa kule Marekani wanaita ni swing states, ambayo huwa yanaamua uchaguzi mzima. Sasa battle huwa linakuja kwenye kila jimbo, kwa maana ile state battles, kwa maana ya state to state battle, state by state battle, state for state battle. Majimbo mengi ya pale Marekani yamekuwa yakifuata yule mshindi ambaye anachukua kura zote. Ikiwa unashinda kura nyingi zaidi katika jimbo, unapata kura zote. Sijui kama mnanielewa. Yaani let's say kama wewe labda uko jijini Dar es Salaam, halafu labda upo jimbo la Kinondoni pamoja labda na jimbo jingine ipo katikati. Kwa hiyo ukionekana umeshinda kwenye jimbo fulani katika idadi ya kura zote, basi wewe hata zile za yule mtu mwingine unazichukua, kwa maana zile kura za uchaguzi katika hilo jimbo hilo. Na maeneo ambayo sasa jambo hili yanafanyika si taifa zima la Marekani, eleweke. Hapa tunataja maeneo kama Nebraska pamoja na Maine. Haya ndiyo maeneo ambayo huwa yanatoa tofauti na kuwapa wagombea electoral vote kwa uwiano wa ile popular vote. Mgombea anaweza kushinda kura ya umma lakini akashindwa kwenye electoral college, na hili nafikiri nimelifafanua vizuri, lilifanyika pia kwenye ile uchaguzi wa mwaka 2016 ambao ulimpitisha bwana Donald Trump. Sasa kisanga kinakuja eneo gani? Pamoja na kwamba raia wa Marekani wanaanza kupiga kura kesho tarehe 5, ambapo kimsingi wataanza kupiga kura majira ya saa 1 za kule, ambapo kwa bongo itakuwa ni kama saa 9 hivi. Sasa wapiga kura wao huwa wanakutana Disemba, ambapo sasa huwa wanapiga kura rasmi, kwa maana ya Congress watahesabu zile kura mwezi Januari, ambapo watamtangaza rais, na hivi ndivyo rais mpya ambavyo atatangazwa Januari 20 mwaka 2025. Nafahamu inawezekana nikawa nimewavuruga kidogo. Ni hivi, Marekani kuna majimbo ambayo yanaitwa ni majimbo yanayobadilika, au yani haya ni majimbo ya kivita. Ni sasa na kwa bongo nafikiri mara nyingi sana wanasema, unaona ukanda wa kaskazini, wanasema bwana huko huwa kuna kisanga, yani kwamba ukanda wa kaskazini ule ni ukanda fulani ambao huwa onekana wenyewe ni ukanda wa watu fulani. Sasa hata kule Marekani kuwa kuna majimbo ya kivita ambayo majimbo haya wapiga kura huwa wanasambazwa kwa usawa kati ya wagombea wa Democrat pamoja na Republican, tofauti na majimbo ambayo ni majimbo salama sio ya kivita, ambayo mara nyingi yamekuwa ikielekea upande mmoja. Majimbo ambayo yanabadilika yanaweza kuelekea pande zote mbili, na ni muhimu zaidi kwa wagombea kuwekeza nguvu zao huko. Uchaguzi wa mwaka huu, swing state inaonekana kwamba inaweza ikawa ina nguvu kubwa zaidi. Kwa nini? Wagombea wanahitaji kura 270 za uchaguzi kushinda majimbo ambayo yanabadilika mara nyingi, ambayo ndio mara nyingi huwa yanaamua huo uchaguzi. Majimbo kama Florida, Pennsylvania pamoja na Michigan, haya yanaweza yakabadilisha mwelekeo wa matokeo. Na hivi ndio maana wagombea wengi sana nchini Marekani huwa wanaamua kutumia rasilimali zao nyingi, rasilimali muda, rasilimali fedha pamoja na mambo mengine, kuwekeza katika majimbo hayo, kwa sababu wanaamini kwamba wapiga kura ambao wapo katika maeneo hayo wao ndio ambao wanaweza wakabadilisha mwelekeo kabisa wa matokeo ya uchaguzi. Sasa nimewaambia kwamba kuna wapiga kura wengine watapiga kura mwezi Disemba, wakati tena nimesema uchaguzi unaanza tarehe 5.
Hapa nafikiri kidogo inawezekana ndugu zangu familia nimewavuruga kidogo. Ni hivi, kuanzia kesho tarehe 5 au kuanzia tarehe 5, kura ambazo zinahesabiwa ni zile za wapiga kura wa kawaida zinazofahamika kama popular vote, na hizi ndizo zinazotumika kuamua ni mgombea gani atapata kura za Electoral College votes kutoka katika kila jimbo. Kura za chuo cha uchaguzi hazipigwi moja kwa moja siku ya kesho. Sijui kama mnanielewa vizuri. Sasa baada ya yale matokeo ya popular vote kutangazwa, wawakilishi wa Electoral College vote kutoka kila jimbo watakutana rasmi mwezi Disemba kupiga kura zao kulingana na matokeo ya kura za wananchi katika majimbo hayo. Hivyo, licha ya kwamba matokeo yanaweza yakajulikana mapema, uchaguzi unakamilika rasmi pale kura za electoral vote zitakapokuwa zimepigwa na kuthibitishwa na Congress mwezi Januari. Kwa hiyo ndio maana unaona mara nyingi sana mmekuwa mkisikia bwana Donald Trump anakuambia sijui niko Pennsylvania, mara anakuambia sijui niko Michigan, sijui niko sehemu gani. Hayo ni majimbo ambayo ni hatari sana pale nchini Marekani, na kimsingi huwa yanaweza yakaamua kwamba ni nani ambaye anaweza kuwa rais wa pale Marekani. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho tuliona tukijadili kidogo, just watu muweze kuelewa. Lakini kimsingi ni kwamba Marekani, uchaguzi huu namna ambavyo unafanyika, unajua Marekani wanatofautiana masaa mengi sana. Watakaopiga labda sijui Washington wanaweza kawa tofauti na wanaopiga Michigan, wanaopiga sijui Missouri, wanaopiga sijui Pennsylvania, wanaopiga New York pamoja na maeneo mengine. Tofauti na kibongobongo kwamba kama ikiwa ni saa 1 kamili za asubuhi Dar es Salaam, basi tegemea mtu aliyopo Lindi ni saa 1 na watu wengine waliopo kwa time inakuwa ni hiyo hiyo. Sasa kimsingi ni kwamba hapo nchini Marekani kuanzia hiyo tarehe 5, ratiba iko hivi. Kuna majimbo 7 muhimu ambayo yanabadilika kama nilivyokuambia, ambayo yanaweza yakaamua mshindi ni nani. Kuna Arizona, Georgia, Michigan, Nevada, North Carolina, Pennsylvania pamoja na Wisconsin. Majimbo haya yana ushindani mkubwa kati ya wagombea wa Democrat pamoja na Republican, na matokeo yake yanaweza kuwa na athari kubwa kwa kupata zile kura 270 za Electoral College ambazo zinamhitaji mgombea aweze kuzipata. Kwa maana kwenye zile kura 538 basi angalau mgombea apate kura 270 hapa anaweza akapata. Sasa vituo vya kupigia kura katika majimbo ya Georgia pamoja na majimbo mengine 6 vitafunguliwa majira ya saa 1 kamili kwa saa za kule Marekani, ambayo kimsingi kwa saa za Afrika Mashariki au Tanzania itakuwa ni saa 9. Na hapo matokeo ya awali yataanza kuonekana hasa katika majimbo ambayo hayana ushindani mkali kama vile kule Kentucky na maeneo haya pengine, au muda huo watu tunaweza tukaanza kunusanusa kujua viongozi gani ambao wanaweza au ni nani ambaye anaweza akamkimbiza mwenzake. Itakapofika saa 1 na dakika 30 za kule Marekani, vituo vya kura vitafunguliwa maeneo ya North Carolina pamoja na majimbo mengine mawili. North Carolina ni jimbo lenye ushindani na historia ya kupigia kura Republican katika chaguzi za hivi karibuni. Kwa hiyo hili eneo linatajwa kwamba linaweza likawa ni gumu sana, na hapo kura zitasitishwa saa 6 na dakika 30. Saa 2 kamili za asubuhi mpaka saa 7 za usiku, vituo vya Pennsylvania pamoja na majimbo mengine 15 pamoja na sehemu za Michigan na majimbo mengine manne. Pennsylvania ni eneo muhimu sana kwa kuwa na kura nyingi za Electoral College na limekuwa na ushawishi mkubwa katika chaguzi za hivi karibuni. Lakini pia hiyo saa 3 mpaka saa 8 kuna maeneo mengine ambayo nimekuambia hiyo ni Michigan pamoja na Arizona. Lakini saa 4 mpaka saa 9 za usiku vituo vya kura vinafungwa katika maeneo ya Nevada na majimbo mengine mawili pamoja na sehemu nyingine ambazo uchaguzi pia huko unafanyika. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba uchaguzi wa Marekani unakuwa kidogo ni unpredictable kwa sababu yani wengine wanamaliza, wengine bado hawajamaliza, lakini pia wengine wanaanza kupiga kura, wengine inakuwa ni bado. Kwa hiyo tayari taswira ya maeneo hayo inakuwa imeshaanza kuonekana. Kwa hiyo tarehe 5 ya mwezi wa 11 2024 tutegemee kama tutaanza kuona Kamala Harris ambaye kwa hivi sasa ni makamu wa rais wa pale Marekani, au ni Donald Trump Jr. ambaye Donald Trump Jr. yeye ameonekana kujizolea umaarufu mkubwa sana kutoka kwa wafanyabiashara. Remember that yeye pia ni mfanyabiashara. Tumeona watu kama kina Elon Musk wamekuwa kimuunga mkono. Elon Musk ametangaza mpaka dau la mabilioni ya fedha kwa wale ambao watamuunga mkono mshikaji. Kwa hiyo ni uchaguzi fulani hivi ambao tunaamini unaweza ukawa na taswira tofauti. Na jingine kubwa la msingi zaidi, tarehe 5 mwezi wa 11 Mataifa mbalimbali na hususan taifa la Ukraine ndiyo siku ambayo wanaweza wakaanza kulia au wanaweza wakaanza kushangilia, kwa sababu watakuwa wameanza kupata mwelekeo wa kujua kama ni Trump ambaye atakaa madarakani au ni yule mwanamama wa kuitwa Kamala Harris, ambapo Donald Trump amewaambia yeye kama akiwa rais wa Marekani 47, Ukraine itarajie kwamba misaada yote ambayo wanaipata itasitishwa na shughuli nyingine zote zitasitishwa, lakini Kamala Harris yeye anamwambia watu wa Ukraine kwamba yeye ataendelea kuwa support pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo ni uchaguzi fulani hivi ambao unateka hisia za maeneo mengi sana duniani, huku tukiliona taifa la Marekani likiwa katika mgogoro mkubwa sana wa kiuchumi, mgogoro mkubwa sana wa kidiplomasia pamoja na mambo mengine.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.